Za kimataifa, huyu hapa Irari Riami kwa taarifa zaidi.
Wakati Jumanne wiki hii mshambuliaji Neymar Jr alifika kwenye mahakama moja nchini Hispania kutoa ushahidi wa madai ya ufisadi kuhusu uhamisho wake, mawakili nchini Brazil wametaka nyota huyo ashtakiwe kwa kukwepa kodi kwa mujibu wa sheria. Taarifa kutoka nchini Brazil zinasema kuwa ulifanyika ulaghai wa ukwepaji kodi wa mchezaji huyo baada ya kampuni ya uwekezaji ya DIS inayomiliki asilimia 40 ya haki ya mchezaji huyo nyota kugundua kuwa klabu ya FC Barcelona ya Hispania ililipa euro milioni 57 kwa uhamisho wa nyota huyo. Uchunguzi unasema ada ilikuwa ni euro milioni 83 na Barcelona ilificha kiasi cha fedha katika usajili huo mwaka 2013 kutoka klabu ya Santos FC ya Brazil, huku DSI kidai iliathiriwa kifedha kwani ilipokea euro milioni 6.8 za euro milioni 17 ilizolipwa klabu ya Santos. Rais wa klabu ya FC Barcelona Josep Maria Bartomeu na mtangulizi wake Sandro Rosell walifika mahakamani mjini Madrid huku wakisisitiza kuwa hawakukiuka sheria zozote, bali jambo hilo limekuzwa zaidi na vyombo vya habari. Nje ya mahakama, baadhi ya mashabiki wa mchezaji Neymar walikuwa na mabango yenye picha wakimuunga mkono nyota huyo anayewika vilivyo hivi sasa kwa kutikisa nyavu kwa ustadi mkubwa. Na kwingineko, kamati ya maandalizi ya michuano Olimpiki itakayofanyika Agosti 5 hadi 21 mwaka huu mjini Rio de Janeiro nchini Brazil imesema viwanja vyote vitakavyotumika vitakuwa vikipuliziwa dawa kila siku ili kuzuia madhara ya mbu yanayosababishwa na virusi vya ugonjwa wa Zika ambao umekuwa tishio kubwa kwa nchi zaidi ya 23 duniani huko Amerika Kusini. Mkurugenzi wa tiba Joao Gangero amewaambia waandishi wa habari kuwa wamejipanga vilivyo na kuhakikishia wanamichezo watakaoshiriki kuwa watakuwa salama salimini kutokana na kujizatiti ya kudhibiti ugonjwa huo hatari. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mawasiliano Mario Andrada amesema kuwa atafuata miongozo wa shirika la afya duniani WHO, huku akiwatoa wasiwasi wanamichezo wa Uingereza walitaka kujua kwa kina kuhusu tishio la virusi hivyo hatari vinavyohatarisha wakina mama wajawazito na watoto. Wakati hayo yakijiri, nusu fainali ya michuano ya CHAN inayoendelea huko nchini Rwanda inaipigwa Jumatano hii kwa kuzikutanisha timu za DRC Congo na Guinea, mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Amahoro mjini Kigali, ambapo kocha wa timu ya taifa ya Guinea Lappe Bangoura amesema watacheza mechi ya nusu fainali kama walivyofanya katika mechi ya robo fainali kwa kujitahidi kushinda mchezo huo, ikiwa ni pamoja na kucheza kwa uangalifu mkubwa. Amesema amekiandaa vyema kikosi chake kuzima mashambulizi ya Kongo katika mipira mirefu.
Play the semi-finals the same way we played the quarterfinals. The victory is essential. We will come with the winning spirit, but we will be very careful.
Naye kocha wa DRC Congo Florent Ibenge amesema Guinea ina wachezaji hatari wanaoweza kubadili matokeo ya mchezo, lakini tayari amekiandaa kikosi chake kuyatumia mapungufu ya wapinzani wao na hatimaye kuibuka na ushindi.
It's a good team. Good to see playing. This is the team that practices good football with very good players. When you have someone in your team like Garanti, it's not bad.
Na licha ya timu ya taifa ya Rwanda Amavubi kuondoshwa katika hatua robo fainali, mashabiki wa soka wa nchi hiyo na nchi nyingine wameonekana katika mitaa mbalimbali ya mjini Kigali wakianikiza mchezo huo kutarajiwa kuwa na ushindani wa aina yake.